Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena na wakati na wasaa huu ambao ni maalum kabisa katika kipindi chako ambacho kinakwenda kwa anwani ya habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, ndio kipindi ambacho kipo mezani na kwa lengo la kuwazindua watu ambao wamegubikwa na chama hili la Kiwahabi au dini hii ya Kiwahabi ambayo ni dini tofauti kabisa na Uislamu, ikiwa wao wananasibisha kuwa ndiyo Uislamu wenyewe. Tunasema kwamba Uwahabi ni dini ya kipekee, lakini pia Uwahabi ni chama la siasa kama namna ambavyo ilivyo vyama vingine ndivyo pia chama hichi namna kilivyo. Hivyo tunaungana Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa lengo kabisa la kutaka kwenda kujua kwa utaratibu uliokuwa bora kabisa kuna kipindi cha leo, ikiwa kipindi chetu kilichotangulia tuliona hatua na zile taratibu ambazo zilizoweza kufanyika kwa lengo la kudondosha Dola Uthmania, kwa maana ile nguvu ya Waislamu ilivyoweza kudondoshwa. Je, leo tutakwenda kutazama nini? Ni kipindi bora sana, usikubali kupitwa, kwa kuwa leo lipo jambo mardhawa mno ambalo bila shaka utakwenda kulisikia. Na sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kumbuka kipindi hewani kinakwenda kwa anwani ya habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Wapo watu ambao wengi wanazidi kuamka na wanapigia simu za pongezi kwamba sasa wanatoka katika giza ambalo lilikuwa wamejikita nalo, hasa katika chama hichi cha Kiwahabi, baada tu ya kipindi chukua kinakwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Na leo tutakwenda kutazama namna gani chama hili la Kiwahabi au dini hili la Kiwahabi namna ambavyo lilivyoweza kuipambania na kuweza kunusuru msalaba pamoja na kanisa ili kuweza kudhoofu Dola Uthmania na kuweza kulidondosha na kulipoteza kabisa katika mwelekeo katika hali na moja ama nyingine. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, vipindi vyetu vilivyopita tutazama namna ambavyo mikakati ilivyofanya pamoja na Waingereza, Mawahabi kadhalika na Wafaransa katika lengo la kudondosha la Dola Uthmania.
Yalla yalla.
Tukaona kwamba namna ambavyo walifanya, walitengeneza mikakati ambayo walipita katika mikakati ile na wakafanya jitihada zao za kuweza kuona je, nani ambaye anaweza akatumika ili kuweza kuimaliza na kudondosha Dola Uthmania, ikapatikana chama hili la Kiwahabi.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, katika hilo ambalo umekuwa ukilisema, na hakika kabisa Wafaransa pamoja na Waingereza wameingiza vitu hatari sana katika chama hili la Kiwahabi.
Sasa yalla, nam nam nam
Lakini kadhalika wanasema al-amru binisbati lilfaransiyin alladhina kanu yunafisuna jiranahum wa a'daahum taqlidiyin al-injiliz fi al-istihwadh ala ba'd manatiq an-nufudh fi Afriqiya wa Asia.
nam nam
Bila shaka katika historia ilmu tarikh, bila shaka inasema al-amru binisbati lilfaransiyin, bila shaka jambo hili likinasibishwa na wale wa Faransa alladhina kanu yunafisuna jiranahum, Wafaransa ambao walikuwa wanashindana sana na majirani zao, wa a'daahum taqlidiyin al-injiliz, lakini na maadui zao katika kupokonya zile nini koloni, ambao hawa ni Waingereza, fil istihwadhi ala manatiqi an-nufudhi fi Afriqiya wa Asia, katika kuchukua maeneo mbalimbali ya Afrika pamoja na Asia katika hali za namna hiyo.
nam nam Asia.
Fakanu hum aidha yastadimuna biquwatin wa nufudhi imbratoriyati luthmaniyati lmutaramiyati latraf, basi wakawa ni watu ambao wanagonga ukuta kwa sababu Daulatul Uthmania ilikuwa ni dola yenye nguvu na yenye kuweza kuchomoza makucha yake ili wao wasiweze kuzitawala nchi nyingi na kuzichukua zikawa chini ya taratibu na taratibu zao pamoja na sharia zao katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam.
Na hii kani lamali dini walhaqdi tarikhiyi lmutajadhir. Lakini kadhalika inakutosha sana kutokana na mambo ambayo Daulatul Uthmania ilisimamia vema katika sala la dini, lakini kadhalika na zikaja historia kuichafua Daulatul Uthmania pasipokuwa na msingi, kwa lengo la kutengenezwa sasa namna gani watu watafanya waanzishe kundi jipya na kundi hilo liwe sababu ya kuweza kuipasua pasua vipande vipande Daulatul Uthmania katika hali za namna hiyo. Walhiqdu tarikhiyi almujaddar min khilali lirthi hurubi salbia, na yote hayo ni kutokana na vita ya msalaba, kwa maana kukawa na vita ya msalaba, wallati kharajat aula shararatuha, ambayo ilianza kutoa cheche zake na shari zake min madinati Clermont alfaransia, kutoka katika mji unaitwa Clermont katika nchi ya Ufaransa.
Msalaba. Ufaransa. Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, sasa hapa unaanza kunielewa kwa ufasaha ya kwamba wakatengeneza kundi sasa wa Faransa pamoja na Waingereza.
Yalla. Nakuelewa vizuri sana. Waingereza.
Kundi lile lengo la msingi ni kufanya taftiti, kwa maana kugawa vipande vipande Daulatul Uthmania.
Vipande vipande.
Lengo la msingi pakaandaliwa vita ya msalaba katika hali ya namna hiyo, vita ambayo bila shaka tunasema iliunganishwa vita hiyo na masala mazima ya kidini, kwa maana dini ya Kikatoliki pamoja na dini ya Kiwahabi lada haulai lmustamirin, moja kwa moja kwa wale ambao bila shaka ni wakoloni, alladhina yarauna fi dayai lqudsi, ambao waliona lau kama Daulatul Uthmania itaendelea kuwa na pawa ya hali ya aina yake, wana hatari ya kupoteza Jerusalem katika hali ya namna hiyo.
Msalaba. Kidini.
Minhum fi surati alwusta, fi usuri alwusta, na hii ikielezwa katika usuru alwusta, katika zama za kati. Ala annahu kana khata tarikhiyan muhawala, na wao wanasema hilo lingekuwa ni jambo baya mno katika historia, kwa maana kama wangeipoteza Jerusalem, maana yake ingekuwa ni historia mbaya sana upande wao katika hali ya namna hiyo.
Naam. Mbaya sana.
Wa ghiltat joyo siasia, na bila shaka kungekuwa na mkanganyiko baina ya kitu kinachoitwa joyo siasia.
Siasia.
Ukisikia neno joyo siasia, maana yake hapa kuna maneno mawili, maana yake jiografia siasia, maana yake jiografia na siasa katika hali za namna moja.
Mawili. Naam. Na
Wao walichofanya ni kutazama jiografia ya maeneo ambayo wao wapo, lakini kutazama utajiri unaopatikana katika maeneo haya, lakini kutazama milima katika maeneo haya, mabonde katika maeneo haya na mfano hayo, ndio wanaita joyo siasia, manake jiografia ya kisiasa, ili kadhalika waone watapata nini iwapo kama watafanya vita hiyo katika maeneo hayo, katika mazingira kama haya.
maeneo. Naam. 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 Siasia.
Na hii inatosha wewe kufahamu mpaka sasa. Tazama hali ya Waislamu ilivyo katika hali za namna hii, wamegawanywa makundi makundi, lakini wamevurugwa vurugwa katika hali za namna hiyo.
Vipande vipande.
Sio bahati mbaya, huu ni mpango mkakati ambao bila shaka ulionekana Waislamu wakiwa vikundi vikundi, vipande vipande, basi bila shaka makafiri watakuwa na uwezo wa kutawala dunia katika hali ya namna hii.
Vizuri.
Ndicho ambacho kilichofanyika katika hali za namna hiyo.
Walichokifanya
Sikiliza, balaa lilikuwa katika hali hii. Lidha, kwa sababu hiyo, faqad kana al-aurubiyuna yatahayanuna alfursata lilqadai ala kiyani daulati al-Uthmaniya, na walikuwa watu wa Ulaya wanajaribu sana kuchunguza na kutafiti ni namna gani watakwenda kupata fursa ambayo itakayopelekea kumaliza kabisa daulati al-Uthmaniya. Waqad badat makhawifuhum mundhu ayami hukmi Suleiman al-Uthmani Suleiman al-Qanuni. Na kadhalika Daulatul Uthmania ilikuwa inawaogopesha sana Toka katika zama za utawala wa Sultani al-Uthmani Suleiman al-Qanuni, walikuwa wanaogopa sana.
Naam.
Alladhi arhaqa, utawala huu umewatetemesha, wa aqlaqa, ukawanyima usingizi, auruban, watu wa Ulaya, fi zamanihi, katika zama za utawala wa Uthmania, ukiwa chini ya bwana mkubwa Sultan Uthmani Suleiman al-Qanuni. Ikiwa katika hali ya namna hii, watu wa Ulaya na nchi zao wakawa wanakosa usingizi kutokana na pawa na nguvu iliyokuwa nayo Daulatul Uthmania katika hali za namna hiyo.
Hawalali.
Waman yaqra'u risalata al-imbratoriyati almani Sharulkan, na yoyote yule ambaye atakayesoma kadhalika na akapata kufahamu barua ya mtawala wa Kijerumani alikuwa akiitwa Sharulkan, yaarifu mada alkhawfi walhali, ataona namna walivyokuwa na wasiwasi na uoga wa hali ya juu, alladhi asaba mamalika alauruba, ambao uliwapata wafalme wa Ulaya, namna walivyokuwa wanaiogopa na kutetemeka wanapoiona Daulatul Uthmania katika hali ya namna hiyo.
Daulatul Uthmania.
Fa indama saitara Sharulkan alalmani alkatholikiya almutaassib, pindi ambapo huyu Mjerumani alipoweka nia ya kuweza kushambulia, lakini kadhalika akiwa ni Mkatoliki huyu sasa atafanyaje? Min al Habsburg, yani katika watu wa sehemu inaitwa Habsburg ala Auruba, katika maeneo ya Ulaya, hasa fi zamani alkhalifati aluthmaniya Suleiman alqanuni, na hasa katika zama za khalifa katika wa dola ya Uthmania Suleiman alqanuni, haithu asbaha Sharulkani alalmani, kiasi ambacho ilikuwa kwa Usharukani ambaye ni Mjerumani imbratori ala aghlab mamaliki Auruba, akiwa yeye ni mmoja katika viongozi wakuu na wenye pawa miongoni mwa viongozi wa Ulaya, min Hispania, kuanzia maeneo ya Hispania kuja mpaka Nimsa pamoja na Bohemia pamoja na Mijra, wakiwa akiwa na uwezo katika hali ya namna hiyo. Sikiliza kulitokea nini sasa katika mazingira kama haya. Waqad takhalafa ma'a sufiyin fi Iran ضد الخلافة الإسلامية العثمانية.
Naam.
Hapa sasa walikhtilafiana sana pamoja na watu wa tasawuf, kwa maana masufi katika maeneo ya Irani dhidi ya Khilafatul Islamiyati al-Uthmania, dhidi ya utawala wa Kiislamu wa Uthmania.
Naam.
Walikhtilafiana sana sana sana.
Sana.
Wao Waingereza pamoja na Wajerumani na Wafaransa wanataka kuungana na masufi ili kuidondosha Daulatul Uthmania.
Naam.
Masufi wakasema hapana, kwa hili sisi hatutaweza kufanya kitu cha hali ya namna hiyo.
Hatukubali. Hatukubaliani nalo hilo jambo.
Sasa angalia mambo jinsi yalivyo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla.
Katika mazingira kama hayo sasa kulitokea nini? Hinaha usiba auruba bilfaza. Sasa hapo sasa Ulaya ikapatwa na mfadhaiko, kwa maana hawa wamekataa kushirikiana na sisi. Basi kwa mazingira haya Ulaya ikapata mfadhaiko, wakawa wanatafadhai min quwati daulati al-Uthmania, wakitazama nguvu na uwezo wa daulatu al-Uthmania. Fa arsala Sharulkan al-madhkur, basi akatumwa Sharulkan, ilikuwa ni mwaka 1523 birisalatin ila safiri fi Britania, akatuma ujumbe kwenda katika balozi yake anayepatikana katika nchi ya Britania, kwa maana British huko, akatuma sasa ujumbe wake ukaenda katika hali za namna hiyo, na ulikuwa katika hali ifuatayo. Sikiliza vizuri haya maneno. Ujumbe ulikuwa hivi, ujumbe ulikuwa kama ifuatavyo: wa alaika an tuwaddiha lilmamalik walkarodanial mablagha alkhatari alladhi yata'arradu lahu alalamu almasihi, ni juu yako wewe ndugu yangu ambaye ninakuwekea wazi haya kutoka kwa mfalme anaitwa Alkarodanial. Anaeleza nini? Mablagha alkhatar, kwa maana kuna hatari kubwa, alladhi yata'arradu lahu alalam, ambao hatari hiyo ina uwezo wa kuupata ulimwengu almasihi wa Kikristo. Wanakad, na tunakaribia na atakidu kuzingatia anna alatraka sinniyun, ya kwamba Waturuki ambao madhhabi yao ni masunni waljamaa, muhajamata alalami almasihi hadhihi sana, kuna taarifa na tetesi ya kwamba wataanza kushambulia Kwa maana ulimwengu wa Kikristo katika mwaka huu.
Huu.
Huu ndio ulimwengu, nani ujumbe unatumwa katika safiri wake katika hali za namna hii. Wasatakunu ardhul maarakat imma fi Italia au Hungaria, lakini kadhalika na itakuwa ardhi ya vita vya msalaba imma katika Italia au Hungaria au fil baladaini ma'an, au katika miji yote miwili kwa pamoja katika hali ya namna hiyo. Ujumbe unatumwa katika safiri Britania hiyo katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sikiliza nini kulitokea Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan. Na hapa ndipo ninapotambua ya kwamba wale watu ambao wameziacha akili zao zikiwa huru na wakataka kufahamu mambo kwa ufasaha, kuanzia sasa wataanza kuona kumbe Uwahabi ni tatizo kubwa katika suala zima la dini tukufu ya Kiislamu.
Na hapo shekhe, kabla hujaingia vizuri, lazima watu waelewe, kwa sababu tunaona namna ambavyo Waingereza na Wafaransa walivyojaribu kuwashawishi masufi ili waanze kuishambulia daula ya Uthmania.
Sikiliza ni naam, sahih, Uthmania sahih, naam,
Wao wakasema jambo haliwezekani, kwa sababu tukisema tuanze sisi kwa sisi itakuwaje? Maanake tunaweza tukafika tukaufuta kabisa Uislamu.
naam, Uislamu wenyewe sahih.
Haiwezekani. Ilikuwa kama lazima tushikane. Wao wakapata wasiwasi. Sasa wanatazama jicho lingine, tufanye nini? Ndio swali ambalo walikuwa wamebaki nalo. Sasa hebu tupe namna, tujue namna gani waliweza kupata uchambuzi vipi ya kuweza kulidondosha ile dola ya Uthmania.
Sikiliza maneno namna yalivyo Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Walakin ainama hajama al-atraku fi al-alami al-masihi, pindi ambapo Waturuki walipoanza kushambulia katika daulatul masihi, yani kwa maana dola ya Kikristo, fa inna dhalika min sha'nihi an yu'arrida karamatana bisifatina imbratoria wa hamia lilkanisa.
Naam. Kikristo.
Wakawa wanasema wale Wajerumani pamoja na Waingereza na Wafaransa, ni haki yetu sisi kupambana na kulinda ile hadhi yetu na cheo chetu, lakini kadhalika na kupambana na kulilinda kanisa, kuhakikisha kanisa linasimama na lisiweze kupata na madhara katika hali ya namna moja au nyingine.
Naam. Kanisa.
Sikiliza balaa, kama annahu yu'arradu karamata akhina hamil iman, kama jinsi ambavyo ilivyo tupambane sana vile vile kulinda imani za ndugu zetu, imani za ndugu zetu.
Ndugu zetu.
Wajerumani na Wafaransa hawa pamoja na Waingereza wanasema tuweze kulinda imani za ndugu zetu.
Ndugu zetu
Hapa naomba vizuri twende sambamba tujue hawa ndugu zetu wanaowasema Wafaransa na Wafaransa, Waingereza na Wajerumani ni kina nani katika hali za namna hiyo.
Waingereza na Wajerumani.
Lazima tulinde imani yao ya ndugu zetu, wanasema hivyo katika mazingira kama haya.
Naam.
Idhan nahnu nughadina an mithli hadha tahaddi fi hayatina, anasema kwa hali ya namna hiyo sisi ni bora sana, ni watu ambao bila shaka lazima tuhakikishe tunapambana kuhakikisha tunapiga vita, lakini tunatahadharisha katika hali ya namna hii ambayo tumekuwa tukikutana nayo katika mazingira kama haya. Sikiliza sasa maneno haya ukisoma katika kitabu kinachoitwa Nushuul Qaumiyati Al-Arabiyya, Nushuu Qaumiyati Al-Arabiyya ambacho kimetungwa na bwana mkubwa Zainu Nuruddin Zain, ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu, akasema maneno yafuatayo. Sikiliza maneno sasa. Watadullu hadhihi risalatu al-arubiyati al-murtabi'a, lakini kadhalika na inajulisha barua hii ambayo ya watu wa Ulaya almurtaiba, ambayo inayotia uoga, ala mablaghi alfazai alladhi ntaba auruba, kutokana na kule kufadhaika kwa watu wa Ulaya pamoja na mataifa yao, min jarai tawassui lislami aluthmani, kutokana na namna wanavyoona daulatul Uthmania inavyojitanua na kuzidi kuwa na pawa na kuwa na nguvu katika hali ya namna hiyo. Walihadha, na kwa sababu hii, lam yaddakhiru wasilata ay tariqat litakhallus min tilka dawlati alazima wa taftiti awsaliha. Na kwa hali ya namna hii bila shaka hawakuwa ni watu wenye kufikiria njia nyingine isipokuwa ni kutafuta wasila, kwa maana kutafuta njia au wawakilishi na njia iliyokuwa bora litakhallus min tilka dawlati alazima, watakaojikwamua kutokana na dola hiyo kubwa na yenye pawa na yenye nguvu, wataftiti au saliha, lakini kadhalika na kuimaliza kabisa.
Wawakilishi.
Haya, pakatokea nini hapa? Ndo mahalu shahidi sasa. Lidha, kwa hali hiyo sasa, faqad raa al-injilizu fi dhuhuri al-harakati al-wahabiyya fi qalbi Najdi fursatan dhahabiyya Sanihatan linnaili min siyadati alkhilafati aluthmaniya.
Naam. Naona kazi. Allahu akbar.
Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, faqad raa alinjilizu, waliona sasa Waingereza fi dhuhuri lharakati lwahabia, katika kudhihiri harakati za mawahabi fi qalbi Najidin, kutoka katika ardhi ya wapi?
Mawahabi. Yanaji.
Najidi, fursatan dhahabiyatan, wakaona kwamba hiyo ni fursa ya dhahabu, sanihatan linaili min siyadati lkhilafati luthmania, iliyojitokeza itakayowapa pawa na nguvu ya kuweza kushambulia na kuweza kumaliza utawala na nguvu za daula ya Uthmania katika hali ya namna moja au nyingine.
Dhahabu. Uthmania. Allahu akbar.
Maana yake tunaona kule masufi wanakataa kuungana na Waingereza, tunaona huku panaanzishwa harakatul wahabia zitakazokuja kuungana na Waingereza pamoja na Wafaransa kuipiga vita Daulatul Uthmania.
Naam. Naam. Wafaransa. Uthmania. Allahu akbar.
Uwahabi ni chama la siasa, Uwahabi ni dini mpya katika hali ya namna hiyo, katika hali za namna hii.
Mpya.
Sasa wawajadu fiha sabilan limushaghalatiha, na wakapata Waingereza njia ya kuwashughulisha Daulatul Uthmania kupitia kwa mawahabi katika hali za namna hiyo, wa idhafiha, na kuidhoofisha Daulatul Uthmania, wa min thamma tafkikiha, na kuanzia hapo na hata kuidondosha kabisa Daulatul Uthmania.
Naam. Mawahabi.
Angalia sasa, kwa hiyo Daulatul Uthmania mipango inapangwa na Waingereza, lakini baada ya kupangwa na Waingereza wanakutana na mawahabi.
Allahu akbar. Naam.
Baada ya kukutana na mawahabi, kwa pamoja wanapiga vita Daulatul Uthmania na kisha wakaidondosha Daulatul Uthmania.
Uthmania.
Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali za namna hiyo.
Naam.
Wakadhalika faala alfaransiyun, na hivyo ndivyo ambavyo walivyofanya Wafaransa wa ghairuhum na wengineo, minal mustamirin, miongoni mwa wakoloni, alladhina raau fi buruzi alwahabia, ambao walioona kudhihiri kwa kundi hili la mawahabi kaharakatin mutamarridatin munawiatin liimratoriyati luthmania silahan mudmiran wa faalan, kiasi ambacho waliona kudhihiri kwa harakati za kiwahabi kama vile ni njia moja iliyo bora kabisa itakayoweza kushambulia tawala za Kiuthmania, na kama vile kudhihiri kwa harakati za kiwahabi ni silaha yenye kuweza kuangamiza, wafaalan, na yenye utendaji wa hali ya juu, yumkinu an yuaddi khidmata tarikhiyan jalia, inawezekana wewe ukaweza kufahamu haya kwa kupitia katika historia mbalimbali, litanfidhi mashruiyati istimaria, ambayo iliyopelekea wao kuweza kusimamisha sheria zao na taratibu zao za kikoloni, fi saitarati ala mintaqati alarabiyati bilkamil, pale ambapo walipoweza kuweza kupokonya na
Naam. Dola nguvu.
kuchukua sehemu za nchi za Kiarabu, hasa katika maeneo makubwa katika mazingira kama haya. Naona mambo hayo.
Allahu akbar. Naam.
Kwa hiyo baada sasa ya kuwa kikundi cha mawahabi kimedhihiri, Waingereza wakawa ni watu ambao wamekubaliana na kikundi cha mawahabi, wakawa wamekubaliana kuipiga vita Daulatul Uthmania, wakaenda nayo mpaka wakaiporomosha Daulatul Uthmania katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mawahabi ni watu ambao ushirika wao ni ushirika, wameshirikiana na Waingereza ambao ni Makatoliki, ambao Waingereza ambao ni Makatoliki kudondosha Daulati al-Uthmania.
Wanataka. Naam. Uthmania.
Na ndio maana utaona katika ardhi ya Saudia tawala au sheria zinazotawala pale ni sharia za Kiwahabi na wala sio sharia za Kiislamu katika hali za namna hii.
Kiwahabi. Kiislamu.
Ni kwa sababu Msuudia pamoja na Mkatoliki baba mmoja mama mmoja katika hali za namna hiyo, katika mazingira haya.
Mama mmoja. Na hapo shekhe, nafikiri ndo watu wanaona sasa namna ambavyo ilivyokuwa wakisema wanampa nguvu ndugu yao, kumbe ndugu yao ni huyu Wahabi huyu. Baada ya kuonyesha ile kikundi, basi wakaona namna ya kuweza kumpa nguvu ili mambo yaweze kwenda, ni kuweza kumuingiza katika mfumo wao, na haswa katika mfumo wa kisiasa Pamoja na mfumo wao wa kutazama jiografia. Je, jiografia hii inaendelea katika mazingira gani ya kidini? Basi tuingize dini yetu hii mpya itakwenda sambamba na wale watu wa maeneo yale, ili tupenyeze ya kwetu, ili tuweze kutetea msalaba katika hali za namna hii.
Naam. Naam, na ndivyo ilivyo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla.
Na walichofanya sasa, tufanye Uislamu mambo leo, kwa maana vichukuliwe baadhi ya vipengele vya Uislamu vichomekwe katika dini hii inayoitwa dini ya Mawahabi, alafu wawahadae na kuwadanganya watu ya kwamba huu ndio Uislamu wenyewe katika mazingira kama haya.
Uislamu
Ndicho ambacho walichokifanya katika mazingira haya. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, wa min thamma, na kutoka hapo taksimi wakaanza kugawana maeneo ya nchi za Kiarabu kama hadatha lahiqan, kama ilivyotokea hivi sasa fi ittifaqiyati Sykes-Picot sayiatu sit, kama jinsi ambavyo ilivyotokea katika makubaliano au mikataba ya Sykes na Picot katika hali za namna hiyo. Bal man yaqra'u kutuba almustashriqin, bali yule yoyote ambaye atakayesoma vizuri vitabu vya hawa wazungu arrahalatul gharbiyin, ambao bila shaka waliotafiti siasa za watu za magharibi katika hali za namna hiyo, fi tilka alfatra, katika muda huo, yufajiu bitashjii alhumasi walhamimi allati yaktubu biha haulai algharbiyun, yani huyo mtu atashikwa na mshangao, lakini kadhalika atastaajabu sana yale ambayo yaliyoandikwa na hao watu wa magharibi an harakati Muhammad ibn Abdul Wahhab, kutokana na harakati zilizofanywa na Muhammad Abdul Wahhab ambao zinashangaza, zimeua watu wengi sana, zimeleta madhara makubwa sana, harakati ambazo zimemfanya hata yule mtu asiyojua alifu akapewa ushujaa na akapewa yani ushujaa wa hali ya juu wa kuweza kumwambia mtu ambaye mwenye ilmu kubwa, wewe haujui kitu, hakuna unachojua, hakuna unachofahamu.
Magharibi. Abdul Wahhabi
Yani zote harakati ambazo zimeandikwa katika vitabu vya wazungu ambao walikuwa naye, wamefanya harakati wakiwa naye, wamekuwa na makubaliano wakiwa naye, wanayasema haya.
wamefanya kazi naye.
Leo utokee wewe ambaye hata hujui kiatu chake wewe Abdul Wahhabi kipo mahala gani, unasema uongo huo. Wewe utakuwa muongo wewe ambaye bila shaka hukuwepo wala hukuyaona haya au kuyasikia haya katika hali za namna hii. Yani leo wamepewa ushujaa, ni majasiri.
Na ni mashujaa kweli kweli.
Yani mtu ambaye hata kusoma aya hajui, ana uwezo wa kumwambia mtu mwenye majisteri akamwambia we hujui kitu, hukusoma, huna maarifa, hujui dini. Ndio alivyopewa.
Je, yeye anajua sana
Yani huu ni mpango mkakati uliopangwa toka muda mrefu, toka wakati wanadondosha Daulatul Uthmania.
kwa dini yao.
Ni mpango mkakati katika hali za namna hii. Wewe ushangai leo kuona kuna mtu au watu ukimtazama ukampima ilmu yake na ilmu ya yule ambaye yeye anasema ana mradi baina al-mashriqi wal maghribi, usifikiri ni bahati mbaya au kajua sana.
Tayib.
Maana yake ni setup, walishapangwa katika hali ya namna.
Ndivyo walivyo.
Yani mtu hajui hata alifu, lakini ana ushujaa wa kumwambia mtu msomi, wewe hamna unachojua, wewe huelewi, wewe ufahamu, huna mafuhumu nzuri, wewe uje. Yani wako hivyo katika mazingira kama haya.
Naam.
Toka linaandaliwa pote lao, toka linaandaliwa chama lao, toka linaandaliwa dini lao, limeandaliwa katika hali za namna hiyo.
Chama hilo.
Ukisoma katika vitabu vya mustashriqin utabaini hayo katika hali za namna hiyo, walivyomueleza Muhammad Abdul Wahhab, wa huwa amrun yad'u lilhira, ni jambo ambalo linapelekea mshangao sana, walajab na kustaajabu, wastighrabi na kushangaa sana katika yale ambayo utakayoyaona. Manake wameua sana watu, hasa Waislamu, lakini kadhalika wamefanya matendo mengi sana ya ajabu ajabu.
Wamezuru. Ajabu ajabu.
Yani leo sio ajabu utamuona mtu yani na tunasema Sheikh Hussein bin Diwani hatuwasingizii.
Yalla.
Kwa mfano kuna hii klipu hii hapa, hebu tazama hii klipu, huyu muwahabi.
ما جاء عالم أوسع منه علما ولا أشد تحقيقا منه ورب الكعبة حلفا غير منقوض من شيخ الإسلام ابن تيمية.
ابن تيمية أعلم من التابعين وأتباع التابعين، حتى أنه أعلم من بعض الصحابة، وأعلم من أبي حنيفة ومن الشافعي، وأعلم من الإمام مالك، وأعلم من الإمام أحمد بن حنبل رحمهم الله تعالى. أعلم، هو أعلم بكثير.
أنا أنصحك نصيحة ثانية. النصيحة الأولى، إذا ما قرأت كتب ابن تيمية وابن قيم الجوزي بتكون ضال.
لا أعلم في الدنيا إماما موسوعي كابن تيمية رحمه الله تعالى، أينما تأتي، يعني حتى إنه كان لما يناظر أهل المذاهب يقول أنا أعلم منك بمذهبك منك.
عجيب.
ويناقش الأشاعرة يقول أنا أعلم منكم بمذهبك.
ابن تيمية شيخ الإسلام الذي جعل الله له القبول في الأرض، وأنا أقول وأردد، لو كان نبيا بعد محمد والصحابة لكان ابن تيمية.
لو قيل هذا الكلام في أبي حنيفة أو الشافعي أو مالك أو أحمد، والله لوصفتم من قال عنه هذه الأقوال بالغلو والتعصب، ثم قلتم فيه ما لا يقال.
Yeye anasema Ibn Taymiyyah ya kwamba ni mtu ambaye yani ana ilmu kubwa kuliko wale maimamu wanne. Imam Shafi'i hana ilmu mbele ya Ibn Taymiyyah, Imamu Ahmad ibn Hanbal hana ilmu mbele ya Ibn Taymiyyah, lakini kadhalika Imamu Maliki hana ilmu mbele ya Ibn Taymiyyah, lakini kadhalika imamu wanne huyu ambaye al-Imamu Hanafi na yeye hana ilmu mbele ya Ibn Taymiyyah.
Allahu akbar. Hana elimu mbele ya Ibn Taymiyyah. Maliki, Hanafi
Tena akaenda mbali na kusema kabisa ya kwamba sio hao tu, hata maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawana ilmu mbele ya Ibn Taymiyyah.
sallallahu alayhi wasallam.
Na kibaya zaidi kafikia mpaka mtu anasema bila haya, bila aibu, bila uoga wala wasiwasi, anasema ya kwamba lau kama utume ungekuwa unaendelea, wallahi, na anaapa billahi alaik, anaapa kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba bila shaka mtume angekuwa ni Ibn Taymiyyah.
Allahu akbar.
ما جاء عالم أوسع منه علما ولا أشد تحقيقا منه ورب الكعبة حلفا غير منقوض من شيخ الإسلام ابن تيمية.
ابن تيمية أعلم من التابعين وأتباع التابعين، حتى أنه أعلم من بعض الصحابة، وأعلم من أبي حنيفة ومن الشافعي، وأعلم من الإمام مالك، وأعلم من الإمام أحمد بن حنبل رحمهم الله تعالى. أعلم، هو أعلم بكثير.
أنا أنصحك نصيحة ثانية. النصيحة الأولى، إذا ما قرأت كتب ابن تيمية وابن قيم الجوزي بتكون ضال.
لا أعلم في الدنيا إماما مشروعي كابن تيمية رحمه الله تعالى، أينما تأتي، يعني حتى إنه كان لما يناظر أهل المذاهب يقول أنا أعلم منك بمذهبك منك.
عجيب.
ويناقش الأشاعرة يقول أنا أعلم منكم بمذهبك.
ابن تيمية شيخ الإسلام الذي جعل الله له القبول في الأرض، وأنا أقول وأردد، لو كان نبيا بعد محمد والصحابة لكان ابن تيمية.
لو قيل هذا الكلام في أبي حنيفة أو الشافعي أو مالك أو أحمد، والله لوصفتم من قال عنه هذه الأقوال بالغلو والتعصب، ثم قلتم فيه ما لا يقال.
Sasa msifikiri kwamba hii ni imekuja tu juzi juzi. Toka wapo na Waingereza wanakubaliana mikataba yao. Ni hivi ndivyo ambavyo walikuwa wanakubaliana katika hali za namna hii, jambo ambalo si tunasema kabisa Uwahabi ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine kabisa.
Dini nyingine nyingine.
Simsingizii, siwasingizii. Klipu hiyo hapo, hebu isikilize hiyo klipu katika hali za namna hiyo.
ما جاء عالم أوسع منه علما ولا أشد تحقيقا منه ورب الكعبة حلفا غير منقوض من شيخ الإسلام ابن تيمية.
ابن تيمية أعلم من التابعين وأتباع التابعين، حتى أنه أعلم من بعض الصحابة، وأعلم من أبي حنيفة ومن الشافعي، وأعلم من الإمام مالك، وأعلم من الإمام أحمد بن حنبل رحمهم الله تعالى. أعلم، هو أعلم بكثير.
أنا أنصحك نصيحة ثانية. النصيحة الأولى، إذا ما قرأت كتب ابن تيمية وابن قيم الجوزي بتكون ضال.
لا أعلم في الدنيا إماما مشروعي كابن تيمية رحمه الله تعالى، أينما تأتي، يعني حتى إنه كان لما يناظر أهل المذاهب يقول أنا أعلم منك بمذهبك منك.
عجيب.
ويناقش الأشاعرة يقول أنا أعلم منكم بمذهبك.
ابن تيمية شيخ الإسلام الذي جعل الله له القبول في الأرض، وأنا أقول وأردد، لو كان نبيا بعد محمد والصحابة لكان ابن تيمية.
لو قيل هذا الكلام في أبي حنيفة أو الشافعي أو مالك أو أحمد، والله لوصفتم من قال عنه هذه الأقوال بالغلو والتعصب، ثم قلتم فيه ما لا يقال.
Muislamu anaweza kuwa hivi kweli?
Hapana Sheikh,
Yaani hata kama ndugu yangu wewe hapo akili yako imeingia mafuta hata kiwango gani, Ibn Taymiyyah yani awe na ilmu kuliko al-Imamu Shafi'i, kweli inaingia akilini?
hapana.
Ibn Taymiyyah awe na ilmu kuliko Ahmad ibn Hanbal, inaingia akilini kweli? Ibn Taymiyyah awe na ilmu kuliko masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, basi kaja na dini yake, ndo maana yake katika hali za namna hiyo, katika mazingira hii ni hatari sana.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Na kwa dini yake shekhe atakuwa ni bora kuliko wengine, kwa sababu sio ile
Si ndo kaanzisha mwenyewe kwa dini yake mwenyewe lazima awe bora kuliko watu wengine katika hali za namna hiyo.
watu wengine.
Rudia tena hiyo klipu watu wasikize, sio kwamba tunawazushia katika hali za namna hiyo.
ما جاء عالم أوسع منه علما ولا أشد تحقيقا منه ورب الكعبة حلفا غير منقوض من شيخ الإسلام ابن تيمية.
ابن تيمية أعلم من التابعين وأتباع التابعين، حتى أنه أعلم من بعض الصحابة، وأعلم من أبي حنيفة ومن الشافعي، وأعلم من الإمام مالك، وأعلم من الإمام أحمد بن حنبل رحمهم الله تعالى. أعلم، هو أعلم بكثير.
أنا أنصحك نصيحتان. النصيحة الأولى، إذا ما قرأت كتب ابن تيمية وابن قيم الجوزي بتكون ضال.
لا أعلم في الدنيا إماما موسوعي كابن تيمية رحمه الله تعالى، أينما تأتي، يعني حتى إنه كان لما يناظر أهل المذاهب يقول أنا أعلم منك بمذهبك منك.
عجيب.
ويناقش الأشاعرة يقول أنا أعلم منكم بمذهبك.
ابن تيمية شيخ الإسلام الذي جعل الله له القبول في الأرض، وأنا أقول وأردد، لو كان نبيا بعد محمد والصحابة لكان ابن تيمية.
لو قيل هذا الكلام في أبي حنيفة أو الشافعي أو مالك أو أحمد، والله لوصفتم من قال عنه هذه الأقوال بالغلو والتعصب، ثم قلتم فيه ما لا يقال.
Haya ndo mambo jinsi yalivyokuwa Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla.
Likatumika kundi la mawahabi kudondosha Daulatul Uthmania, na limetumiwa kundi la mawahabi na Waingereza.
Uthmania.
Ndio maana mpaka leo hautamuona yani muwahabi au hautamuona Msaudia anamzungumza vibaya Mwisraeli.
Israeli.
Haiwezekani, kwa sababu ukimtazama Sharif Hussein alidanganywa. Baada ya kudanganywa akapelekwa sehemu ndio pakaanzishwa nchi ya Jordan. Na ndio maana utaona Jordan hata juzi juzi hapa wakati Irani amerusha makombora yale, kwa maana karusha zile drone zake ziende katika ardhi ya Israeli.
Ya Israeli.
Zilipofika katika ardhi ya Jordan zilitunguliwa zile. Sababu ni nini? Kwa sababu huyu aliwekwa, yani ilianzishwa taifa la Jordan kwa lengo la kumlinda Muisraeli katika hali za namna hiyo.
Israeli.
Sasa haya mambo lazima watu wao wanajua historia, ndio unaweza ukajua kumbe uwahabi huu sio dini ya Kiislamu, bali uwahabi ni pandikizi lililopandikizwa katika hali za namna hiyo. Ukitaka kujua kama ni pandikizi, hebu tazama, kuna hawa watu wanaitwa sanaa. Mapandikizi ya kizungu yamepandikizwa ili kuja kuleta athari katika hali za namna hiyo. Kuna sikiliza, anasema biidhnillah yuradu tilka alalaqatu almasiriyati alkhabitha, kuna mahusiano machafu kabisa baina alasyadi alinjiliz, baina ya wakuu wa Uingereza wa atbaihim, na wafuasi wao wa sanaihim min alwahabiyin, na mapandikizi yao ya kiwahabi.
Kiwahabi.
Kwa hiyo Wahabi ni pandikizi la Muingereza pale katika ardhi ya Saudia, na ndio maana unaona Uislamu unaharibikia hapo kuanzia katika maeneo ya Najidi katika hali za namna hiyo.
Ndio maana ya Saudia.
Kwa hiyo lazima watu waamke na waijue historia hii. Mimi nimetazama na kitabu kilichoandikwa na mwanafunzi wa Muhammad Abdul Wahhab. Shekhe, angalia historia ilivyopotoshwa mle kwa lengo la kuwafanya watu wajinga, kuwafanya watu hawana akili, kuwafanya watu wafate, basi ili mradi ni hatari sana katika mazingira kama haya. Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaendelea na kipindi chetu habari zenu tunazo.
Tunazo.
Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Leo nitakuombeni ndugu zangu, mkisikia sauti yangu inakwama kwama, inakwaruza, ni kwa sababu ya visomo vya hapa na pale, lakini kutokana na hali ya hewa namna ilivyo, lakini na darsa za aina mbalimbali, ndio maana sauti imekuwa inakwaruza. Kwa hiyo inshallah niombeni dua, Allah ajalie kila la kheri, nirudi katika hali iliyokuwa bora biidhnillahil karim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Said Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ametueleza namna ambavyo Uwahabi ulivyoshirikiana na Waingereza pamoja na Wafaransa na Wajerumani, namna ya kuweza kudondosha dola ya Uthmania ambayo imeweza kupelekea leo hii Waislamu wapo katika wametawanywa wapo katika makundi tofauti tofauti, na lengo kubwa kabisa ni kuweza kudondosha zile pawa na nguvu za Kiislamu ili wao Ukatoliki wao pamoja na hili chama lao pamoja na hili dini la Kiwahabi liweze kushika hatamu katika hii dunia. Na ikiwa nguvu zao wanazipata kwa Waingereza, kwa Wafaransa pamoja na Wajerumani kwa kueneza mambo yao katika hali za namna moja ama nyingine. Tunapozungumza kwamba Uwahabi ni dini nyingine, tukisema kwamba Uwahabi ni chama la kisiasa tunamaanisha kwa sababu historia inasema hivyo na ndivyo mambo namna yalivyo. Kwa hivyo ndugu yangu, unaweza kuona sana namna ambavyo Uwahabi unavonusuru Ukatoliki, unavonusuru msalaba, unavonusuru kanisa na kuweza kudondosha dola ya Uthmania kiasi ambacho sasa leo hii mambo yamekuwa ni mabaya, vurugu. Anapokaa Muwahabi basi kuna vita kubwa sana na Muislamu, hali ambayo humsikii Muwahabi akipambana na Mkristo au Mkatoliki hata siku moja hawezi kupata hicho kitu, kwa sababu huyu ni ndugu mmoja, baba yao mmoja, mama yao mmoja, mikataba yao mimoja, ibada zao zinafanana, kwa sababu wote wanayo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Unaweza kuona namna zile tauhidi zao zilivyo tatu, nazo pia ndo zile zile ambazo wanazosema Wakristo kwa namna moja ama nyingine. Ndugu zangu ambao tufuatilia kipindi hichi, Tunasomesha vijana wetu katika chuo mbalimbali. Jamani, tuchague pa kuwapeleka watoto wetu wakasome, wakausome Uislamu, wasiende kusoma huu Uwahabi, kwa sababu Uwahabi si Uislamu, isipokuwa wao wananasibisha kwamba ndio Uislamu wenyewe, lakini Uwahabi ni dini lao ambalo lina taratibu zao, lina muongozo wao, lina mfumo wao. Lakini pia huu Uwahabi ni chama la kisiasa. Akitoka mwana kusoma alipokwenda kusoma, akirudi anaanza kushambulia wewe hapo nyumbani. Kwa ndugu yangu, tuamkeni sana ndugu zangu ambao tufuatilia kipindi hichi, tuamke kwamba sasa Uwahabi ni chama ambalo bila shaka limetengenezwa makusudi kwa lengo la kuharibu mfumo mzima wa Uislamu, mfumo mzima wa jamii, na hivyo watu kuingia katika mizozo isiyokuwa na kichwa wala miguu, na lengo ni kwa sababu wao wanatetea chama lao, wanatetea dini lao ili la kiwahabi. Ndugu zangu, hivyo mnapopata kipindi hichi, jaribu sana kuwazindua vijana wetu wanaposoma wausome Uislamu, wasisome huu Uwahabi. Uwahabi si Uislamu, ingawa wananasibisha kuwa ni Uislamu. Tuendelee kuwa nasi katika kipindi chetu cha bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda katika anwani ya Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Habari zenu tunazo, hivyo mnaposikia habari zenu tunazo, na mjue tunazo kweli. Nyie mna agano jipya, sisi tunalo agano la kale. Ili tuache kusema agano la kale, lazima nyie mkae kimya. Mambo yatakuwa ni mazuri kabisa na kheri nyingi zitapatikana. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu.
Tunazo.
Uwahabi ni tawi la Kikatoliki.